Unahitaji kufanya kilimo cha parachichi kwa ubora unaokubalika na soko la dunia, bado hujachelewa. Mhema Avocado Garden wana habari njema ya mafanikio. Wanayo miche ya parachichi aina ya Hasi kutoka katika kitalu kilichopo mtaa wa Kambarage, Njombe mjini. Hapa utapata miche ya ukubwa na bei tofauti kuanzia shilingi 3000 na kuendelea. Tunafanya kazi kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa saa 11 jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie namba 0755376655 au 0620377649. Wote mnakaribishwa.
Majonzi na simanzi vimetawala katika viunga vya eneo la kanisa la Romani Katoliki parokia ya Makambako mkoani Njombe, wakati wananchi na waumini wa kanisa hilo waliposhiriki ibada maalum ya kuaga mwili wa marehemu Nickson Myamba aliyekuwa katibu wa halmashauri ya walei wa parokia hiyo, ambaye inadaiwa ameuawa na kukatwa na mapanga akiwa ofisini kwake ndani ya kanisa hilo mnamo Februari 7 mwaka 2022. Katika ibada hiyo maalum, salamu za serikali mkoa wa Njombe zimelaani mauaji hayo ya kinyama, ambapo mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa amesema mpaka sasa hakuna mtuhumiwa yeyote anayeshikiliwa kutokana na mauaji hayo.
Serikali inaomba wananchi wote kutoa ushirikiano ili tuweze kukamilisha uchunguzi, na niwahakikishie jeshi la polisi linaendelea na kazi yake na watuhumiwa wote walioko nje na wengine kama wako hapa wanatutazama, tutawakamata. Jeshi la polisi na serikali iko makini na tutahakikisha kwamba hatua kali zinachukuliwa, kwa sababu jambo lililotendeka halikubaliki na halijatupendeza, na serikali haiungi mkono matukio kama haya kufanyika katika wilaya yetu na mkoa wetu wa Njombe. Naomba nitoe shukrani kwa wote ambao mlitoa taarifa ya tukio hili tangia.
Nao baadhi ya viongozi wa dini wa parokia hiyo wamezungumzia marehemu Nickson Myamba namna walivyoshirikiana naye wakati wa uhai wake, huku akilaani mauaji hayo ya kinyama.
Wakati mwingine huwa tunasema shetani. Ndugu zangu, kuna makosa mengine hata shetani atakataa kwamba mimi sikumtuma, mimi sikumtuma huyu afanye hili, sikumtuma huyu afanye hili.
Napenda tena kurudia, kuanzia kesho naomba tuwepo na novena ya siku 9. Novena itakayoleta majibu katika parokia yetu. Novena ambayo
Kwa upande wa baadhi ya wakazi waombolezaji wa msiba huo kutoka mjini Makambako wamekuwa na haya ya kusema.
Msingi tulipopata taarifa hii imetuumiza vibaya mno kama kanisa, imetuumiza vibaya mno kwa sababu tumempoteza kiongozi, mtu ambaye alikuwa anajitoa sana kwa kanisa na kwa watu wote. Alikuwa ni mtu wa watu, anashirikiana na watu.
Wa dini na wazee wa kimila kwenye jamii zetu wachukue nafasi yake kuhakikisha sasa wanaturudisha kwenye misingi ya utu na hofu ya Mwenyezi Mungu.
Diwani tunaenda kuelimisha wananchi kwamba wananchi wahakikishe ile fitina ya mtu na mtu kwanza inaondoka, halafu pia waonyeshe ushirikiano mkubwa kwenye vyombo vya usalama.
Tumehuzunika na limetutia, yani hatuna amani sana, kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea hatukutegemea.
Nasikitika, yani hajawahi tokea dunia nzima. Ajabu, ni ajabu. Na nimesimama mpaka kwenda shambani nikasema nije nihudhurie mazishi.
Wazee wanaishi kwa kunyanyasika sana, wanaishi kwa kudhaniwa wachawi, wanaishi kwa kudhaniwa nini, yani wanaishi kwa vitisho vya hali ya juu. Tunaomba polisi waingie mpaka vijijini, madifenda sasa yaingie mpaka vijijini, kwa kuwa matukio haya sio yameshamili mijini tu, hata vijijini yapo.